Tumekuja kwa nyinyi watu wetu, mimi, ndugu yangu Musalia na viongozi wengine wote wakiwa kwa vyama mbalimbali, tumekubaliana lazima mtu wa Mulembe atembee pamoja, mtu wa Mulembe tuzungumze lugha moja, mtu wa Mulembe aende njia moja. Sisi tumesimama na wenzetu, si safari ya kwanza. Ndugu yangu hapa na mimi tulifanya kazi na mzee Moi, mzee Mudavadi alifanya kazi na mzee Moi, mimi nilifanya kazi na Kibaki. Musalia aliunga Raila mkono 2007, akaunga Raila mkono 2017. So Musalia has invested 10 political years in Raila Amolo Odinga. Mimi nilisimama na Raila 2013, nikasimama na yeye 2017, nikainvest miaka ngapi? 10 political years in him. Na sisi hatuna shida yeye kwenda kukutana na Uhuru, hiyo ni hiari yake. Hakutuambia na tuliambia Wakenya, hakuniambia, hakuambia Mudavadi, hakuambia Kalonzo. Alienda, yale walizungumza hatujui, yale walifanya hatujui, yale alipewa hatujui, lakini sisi tunajua tuko kwa wananchi. Mimi nataka kuwaomba jamii ya Mulembe, umoja wetu ndiye itakuwa nguvu yetu. Kesho tuko Bungoma na ndugu yangu. Kazi yetu ni kuambia mtu wa Mulembe, the majority cannot continue to be subordinate to the minority day in, day out. Nyinyi ndiyo wengi, lakini mnaambiwa msipojipanga tutampanga, msipojipanga tutampanga. Alafu akimaliza kutupanga wanatucheka. Huyu Musalia ndiye alikuwa campaign manager wa NASA in the last election. Mimi nilirudi nyuma kuachia Raila. Kalonzo arudi nyuma kuachia Raila. Sisi tumesaidia ndugu yetu, sasa ni nafasi yake arudishe mkono, arudishe mkono. Ni kama vile huwa nasema, kama wewe uko kwa nyumba na bibi yako na unaanza kujikuna kwenye mkono haiwezi kufika, unaambia mama, darling, kuja unikune hapa, mkono haifiki. Mama anakuja anakukwara, anakukwara, unalala vizuri. Kesho yake naye pia anasema nataka kujikuna na kuna mahali mkono haiwezi fika. Alafu wewe baba, badala ya kumkwara kusema darling, wacha mimi pia nakusaidie, unamwambia enda jikwaruza kwa ukuta. Itawezekana kweli? Ndiyo sisi Waluhya huwa tunasema fisi akitaka kula watoto wake anaanza kuwaambia wananuka kama mbuzi. Akirudi kwa nyumba anasema anasikia harufu ya mbuzi hapo na ni watoto wake wako. Baadaye anawakula. Sisi tumechanuka, sisi tumeerefuka, sisi tumeona mbele, hatutakubali mtu kutukula. Tumeonyeshwa kamba, tumeonyeshwa kisu, lakini tumesema you cannot trap me as I'm watching you and capture me. Never. And you Luhyas, kutoka leo na waomba mambo ya vibukusu, viragoli, vibisuka, vinyore, viwanga ikwishe kabisa kabisa kwa jamii yetu. Kwetu sisi tumeamua, bahati yetu ikiangukia ndugu yangu, mimi nimepata. Ikiniangukia mimi, yeye amepata. Na tutatembea hivyo mpaka tumalize hii safari. Hatuwezi kuchekelewa kila siku. Mulisikia mwingine akisema a professor from his community is more politically alert. Sorry, a Luhya professor is less politically alert than a herdsman from his community. Ndugu zetu, kuchekelewa tumechekelewa, lakini leo tumeamuka. Leo tumetoa giza mbele yetu. Na mimi nataka kuambia nikimalizia, wazungu wanasema the sheep was always worried about the wolf, that the wolf will eat it. It didn't know that it will be eaten by the shepherd.
Kondoo alikuwa anaogopa mbweha msituni kwamba yeye ndiye atamkula, kumbe mchungaji ndiye alikuwa na kisu. Na sisi tumeona mchungaji wetu ana kisu, na sisi lazima tusimame imara. Mimi na